Yesu makofi mazuri. Kumbe mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, twanga tu makofi mazuri.
Amen.
So sina mtu wa kunichukulia ile meza, wacha nikachukue. Amen. Tunaingia katika kipindi kingine. Tumemaliza zile vingine vyote vilivyosalia. Kuna mwanangu mmoja alitamani kutuongelesha 1 2 3. Haleluya. Na after hapo nadhani hatutakuwa na matangazo mengine, bali tutakaa tu na viongozi ya kidogo, alafu tukaweze kufumukana. Kuna baadhi ya watu wengi hawakuweza kukuja sababu ya mvua, maana mili yao ni udongo, sio nafaa uelewe. Na watu wengine wakinyeshewa na mamonyoka, yeah. Sababu waliumbwa na udongo. Sasa wanafikiria vile waliumbwa na udongo na vile udongo na mamonyoka, wakasema tutatoka. Amen. So huenda tukawa nao siku ya Jumapili, lakini wale ambao tutawapata tutazungumza 1 2 3, then tumalize ibada yetu ya siku ya leo. Usitoke mpaka mwisho, alafu itakuwa ya baraka. Si sawa? Kwa hiyo fursa hii ningependa kumwalika, unasema first lady eh? Bibi harusi wetu wa juzi, sasa si bibi harusi. Karibu sana. Karibu sana bwana Christine. Christine.
Ni harusi si harusi, akiambatana na mume wake, ambatana na mume wake.
Safi sana. Haleluya. Bibi harusi. Harusi. So from now ondoa hii, ondoa tu. Nimewasumbua lakini poleni, baba yenu yuko hivi. Anakaa kusumbua. Kuna mic safi. We. Yaani walikuwa washamwandalia kabisa. Kuna mic unapewa na mzee wa kanisa. Anasema mic lazima ipewane na mzee wa kanisa. Haleluya. Wewe ndio unafaa umpatie mzee baada ya kuongea kusalimia. First lady bana. Tunaona sasa hii amesimama, juzi alisimama peke yake. Sasa juzi alisimama peke yake. Alikuwa ana nini? Eh? Ngoja pole pole wewe hata wewe. Nini? Oh, no. Sawa. Sasa amesimama na nani? Na ubavu wake. Haleluya. Amen. Alisimama akitafuta ubavu. Sasa amesimama akiwa amepata ubavu. Sawa? Yes, alafu tumetembelewa pia na ndugu yake Christine. Ule bwana, ule jamaa, mpigeni makofi tu. Hebu simama. Sijui kama kuna watu waliona upendo wa huyu. Ni vizuri akuje. Amen. Kati ya watu wote Na ule James. Mungu akubariki. Unaona wewe? Ndani yako kumejaa uzee kuliko wengine. Acha tu. Kwa akili zako za haraka unaweza sema ni kwa nini amekuja huyu? Kulikuwa hakuna wengine? Sasa huyu ndio mtu. Sasa unaona vile imesimama. Iende hivyo mpaka isindikize. Mmejipanga wenyewe, mimi sikuwapanga. Amen. Sasa yetu ni masikio sisi, si ndio? Wacha tusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nampenda huyu Kristo kwa sababu mambo yake si ya kawaida. Mimi huwa napenda hivyo kurudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. So ukiboeka utanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.
Amen.
Napenda nimshukuru Mungu jioni ya leo kwa umbali huu. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kuna siku itafika na mimi nikawa thamani machoni pa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikujua, lakini Mungu wa mbinguni amefanya. Sema amefanya.
Amen. Amefanya.
Sema amefanya.
Amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kila kitu napenda nipeane shukrani zangu kwa kanisa.
Thank you.
Kanisa mbarikiwe, mmetushika mkono.
Mikono hewani, mikono hewani.
Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Napenda niwashukuru wazee wetu. Jamani wazee ninawapenda.
Amen. Wazee wetu, makofi kwa wazee wetu.
Zaidi ya yote napenda nimshukuru baba yetu kipenzi. Ai, ningekuwaje?
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu mnamuona hapa ni wa thamani sana jamani.
Asante.
Mimi personal amenishika mkono. Sema amenishika mkono.
Amenishika mkono.
Amenishika mkono. Amenifanya nijione wa thamani ambapo nilikuwa nimejikatia tamaa, lakini yeye peke yake akanifanya nijione wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda nimshukuru jioni ya leo kwa yote, kwa kila kitu. Pastor ubarikiwe. Yaani ubarikiwe na mimi nakuombea. Kama Mungu alivyonipa mwenza na wewe akupe. Mimi ninaomba. Pastor, ninaomba. Ninaomba kabisa.
Mke mwema anatoka kwa Bwana mkuu. Haya.
Mimi ninatamani sana yani nije nikuone tu na mama, yani nikuwe na mtu namuita mama. Hiyo nayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Iko hapa.
Sema ni nzuri.
Ni nzuri
Inapendeza.
tena sana
Baba yetu akiwa na mama, si ndio?
kabisa.
Mimi ninamwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote pia nina ushuhuda wangu personal. Mimi umbali Mungu amenitoa, wacha tu niseme yeye peke yake atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si kijana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa napenda kusema ukweli, kwa sababu ukweli siku zote ni mzuri.
Ukweli unaweka mtu huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Na tena unaweka mtu huru.
Mimi si kijana. Mimi ni mama wa watoto wangapi? Ni mama wa watoto wangapi?
Wewe ni kijana.
Ah, mimi si kijana.
Ngoja, ngoja nikuinulie mtu. Njoo. Ngoja. Mama, una watoto wangapi?
Na watoto 7.
Haleluya. Kukuwa na watoto haimaanishi wewe ni mzee. Umeelewa? Ukitokea kazi ya vijana, wewe unakuwa ndani. Umeelewa? Sema mimi si mwanamwali.
Lakini wewe kijana. Umeelewa? Yes.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Napenda nifafanue hiyo pointi yangu. Kwani nimesema mimi si kijana? Kwa sababu mambo yaliyotendeka wengi wanadhani ni vijana peke yake wanapitia hiyo hatua.
Yes.
Lakini mimi kama mama niliyezaa watoto wawili bado nimepitia kwenye nini?
Hatua.
So kama wewe pia ulipitia mkondo wangu mara ya kwanza ukateleza, usivunjike moyo na usijikatie tamaa.
Tupigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katisha huo ushuhuda, lakini sijui kama nitaweza, lakini naomba Mungu anipe neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetangulia kusema mimi si kijana, mimi ni mama watoto wawili. Nadhani mnawajua Alvis na Oli. Mimi naitwa Mama Oli. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nilioleka na kijana tu mzuri ambaye nilimleta kwa pasta mara ya kwanza, lakini mchungaji alimkataa, sio pasta huyu. Wakati nilikuwa kijana nilifuata.
Angoja, hata ngoja. Unajua kuna wengine hapa nilikuja kaambia huyu ni punda huyu. Na wakanisema vibaya. Wakaniambiaje wajua? Anakataza watu wasiolewe. Nikawaacha wakaenda. Sasa hizi kila siku pale ananiomba pesa, ameachwa ananiomba pesa kila siku. Hapa. Na yeye waliokubali kuenda. Na akaenda akaachwa. Sasa zingine pastor anaona mbali sana. Sasa anakuja tena baba. Na sisi nasi kwa sababu roho zetu ni zile zile. Sikupatii ile unataka yote. Na kumenya mpaka usikie uchungu. Sasa baba anaona hii kitosheleza. Si nilikwambia hukusikia?
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja. Pastor akakwambiaje?
Okay, nilipoanza uchumba pasta aliniambia namtaka huyo kijana, niletee mwanangu nimuone. Kijana mwenyewe nikampeleka. Nilipompeleka pasta akamwangalia, kuna maneno alioja, alafu akasema nendeni. Then akaniita, mwanangu njoo. Unamwona huyu kijana astahili kuwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mchungaji sawa, nimesikia. Akanipa sababu nyingi zinazofaa kuepukana naye. Lakini nilipotoka pale, kwa sababu nilikuwa nimempenda, nilienda mwambia kila kitu. Nilipomwambia
Ngoja, wako hivyo. Hata usiseme. Waangalie wewe uko hivyo, hata yeye mwenyewe nilimwambia alienda kusema nini? Nilipigiwa simu mpaka na huyo kijana. Akaniambia, sasa wewe ni pastor gani wewe? Hukusema hapo, nimetoka hapo unaniambia hati mimi sifai. Unawakula mwenyewe. Ikaambiwa hivyo, unawakula mwenyewe hao wasichana wako. Nikasema sasa si kila mchungaji akitamani mbuzi. Ili nimwambie ndio aelewe. Kwani wewe ukifuga kuku? Nikamwambia sasa wewe haukukosea, ni hivyo. Ni sawa? Ni alafu ikaja ikakuaje sasa? Akarudi kwa anayekula mwenyewe. Nikamwambia wewe sina kweli kukula, mbona sasa unanikula wewe pesa zangu? Naongea hivi wako hapa na si wa mmoja. Naweza kuhesabia sasa hivi nikiangalia hivi nawaona. Moja. Nikiangalia hivi wa pili, wa tatu, wa nne. Nakuona hata wewe mwenyewe unajishika. Na kuna mwingine jana nilimwambia ni sawa. Jana tayari jana mwingine. Jana. Nilimwambia sio unajifanya unajua. Jua nakuonaje. Sasa ukatoka hapo ukaenda ukafulilizia yote, ukafuliza yote. Limiti yote ya fuliza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipotoka pale, yule kijana alikasirika, na kwa sababu kwao walikuwa ni watu wanajiweza. So na ndugu yake ni polisi, kuna mwingine mwanajeshi.
Akakusanyana na ndugu zake wote wakamkitia kambi pasta na polisi. Nikaitwa, bado nikapeana ushahidi mbele ya mchungaji.
Sasa ngoja mtoto wangu, au nyinyi mmemaka na nyinyi wengi sana wamemaka ni wanafiki. Wajua nyinyi mnasikia tu vitu, lakini vikiwatendekea nyinyi, mnabadilika nyote. Sasa pastor atamkatazaje? Lakini huyu pastor yukoje? Haniingii akilini, hayaniingii, hayaniingii. Hawa
Hii chupa ni yako.
hawa ni chungu wa majicho hawa, limetoka jicho hivi.
Chupa ni yako. Lete nikumaini.
Baba wache sasa wamependana wache. Lakini umeona, mwambie hata sipokusikia ataenda kuyakuta huko. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja mnafaa muelewe. Huyo pastor hakufanya vibaya. Kwa sababu yale aliyosema yalikuja yakatokea. Unaona mtu kuongea kwake huwa ni rahisi sana kumjua. Na niliwaambia hata macho hii, macho hii, hii macho hii yanajulisha. Macho haya yanajulisha. Nikikwambia huyu mtapendana saa hii na kesho tarudi Jerusalem na machozi. So kila anachoongea ni kweli, na kile ambacho ni kweli kiliwatendekea na kilinitendekea. Wewe acha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimependa nipeane ushuhuda, ni kitu inauma, ndio hata mimi mwenyewe inaniuma. Lakini mara nyingi napenda kuongea.
Sasa inakuuma vipi na ulipata Bwana?
Inaniuma kwa sababu pasta, nilipoteza muda, nimepoteza, yani uzuri brother yangu yuko hapa atapeana ushuhuda wangu.
Au kupoteza muda? Ngoja wewe. Si najua, lakini hukupoteza muda kwa sababu gani?
Nimepoteza vitu vingi pasta.
Hiyo wa muda ambao ulipoteza, kama Mungu alikuwa amekupangia ikifika wakati kama ule, ilikuwa ndio wakati wako sahihi. So usilaumu Mungu kwa yaliyopitia. Unafaa ushukuru, maana unaelimisha mwingine. Sawa, mimi nilimeingia jela sijui ni miaka mingapi. Siwezi kumwambia Mungu nilipoteza muda jela. Ujuaje kama ningelikufa? Kwa hivyo hapo kwa ndoa pia kulikustiri, maana ungepata na marafiki ukawa malaya kabisa. Kwa hivyo shukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona vile pasta anampenda kwa sababu anapenda kunitia moyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni pasta alivamiwa, tuseme alivamiwa, nikaitwa nikapeana ushahidi. Ni kweli pasta aliongea, alisema huyu mume sio sahihi, ni yuko hivi na hivi. So familia ikamkujia juu, pasta wenyewe aliumia sana. Na tulipotoka hapo hatukuvunja mahusiano, mahusiano yaliendelea. Nilipitia hali ngumu hata kwenye uchumba nilikuwa napigwa. Yaani mimi nilianza kupigwa since hata hajaniona, tulikaa 3 years ndo anione.
Inastahili.
Nilipigwa.
Mimi hata ulipigwa.
Yaani nilipigwa, nilikuja mpaka nikachomewa nguo. Tukapelekana polisi na bado tukaoana.
Sawa.
Tulioana, tumezaa na bado hali ilikuwa hivyo hivyo mpaka ikafikia mahali nikajua sasa hii ni kifo. Nikatoka.
Oh, kwa hivyo huwa mnaacha mtu ikiwa amefika injury time.
Na okay, nilitoka. Acha kuna kitu kimoja naomba niwaambie. Mimi niling'ang'ania vile kwa sababu sio eti alikuwa mzuri sana, lakini kuna mahali mtu anajiwekea mipaka. Nilikuwa nimesema sitaki kuwanyanya, bora nimeanza na huyu kichwa maji nitaendelea na huyu. Wazazi mpaka walinitenga, wakasema hata nikifa, babangu mzee Mwanguma mnamjua, aliniambia hata nikifa usije. Na mimi nikasema haizuru, mimi nitakaa kwa ndoa yangu
Wewe ulikuwa usikii wewe.
sana. Sio kwa pasta, lakini nilikuwa sipendi kuwanyanya
Yaani ulikuwa unatetea usichana wako.
kabisa. Ile kuhangaika nizae hapa nizae pale, lakini Mungu naye ni nani? Kama kuna kitu haja kusudia kwa maisha yako upitie, na kuna kusudi analipanga mbele yako, lazima alitimize.
Sasa wacha nikwambie kitu. Unaona kama ulingelisikiliza Mungu, singeandamana naye yule mwanaume.
Ukweli
Sawa? Kwa hivyo usimweke Mungu, sema ni tamaa yangu.
ni tamaa yangu, lakini bado Mungu alinitoa pale.
Si unaona aliambiwa na pasta, achana naye.
Yeye hakusikia. Sawa? Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu kwa kitu kimoja. Mungu haangalii wingi wa dhambi zetu. Kwa sababu kama Mungu angeliangalia wingi wa dhambi zangu, hakika mimi nisingekuwa ushuhuda leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliyekuwa nimekataliwa, ndugu yangu peke yake ambaye alikuwa yuko side yangu ni huyu hapa, nampenda sana.
simekwambia huyu jamani mzima.
Hata yani alisimama na mimi hata kuna matanani anguke kwako.
Wewe msimamizi walia, huyu msimamizi wako, msimamizi. Sasa umesimama naye kule, utaki kusimama naye. Njoo na kitambaa. Walia. Msimamizi simama. Bado utasimama tu msimamizi wako. Sasa huyu wako hujakuja. Sijui kilio utapangusa na nani? Babako PMK yuko pale.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia mengi jamani. Mimi nilisafiri, nilienda kule Saudi Arabia miaka 2. Pesa yote nilitumia mwanamume. Tukajenga nyumba kule. Nilichokikuta amezalisha mwanamke.
Hebu nikuulize, ngoja ngoja.
Mbaya kabisa.
Hebu pole pole. Sisi tunachukua point point. Yaani ulimtumania yule mwanaume akajenga nyumba.
Kila kitu mpaka chips akajenga.
Ulikuwa naye, ulikuwa ushaolewa na yeye.
Tulikuwa tushoana mpaka tumezaa. Lakini tuliachana ndo nikasafiri.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja ndio tunajua sasa upumbavu mahali, si ndio? Si tunataka kuchukua zile pointi. Zile pointi pointi. Na huwa naambia hata wale wanangu sometime. Yaani nasema hivi. Pastor alikwambia huyu si mkashikana naye mkamudharau pastor, mkamsema vibaya. Sema mlimsema vibaya.
Nilimsema vibaya.
Sawa. Mlipomsema vibaya, mtumishi wa Mungu akaumia moyo. Machozi yake yakamfikia Mungu. Na alikuonya kweli. Then mkaenda kwa ndoa, mkavurugana na gulusumu fulani pale, simujui, but nilionyeshwa juzi juzi tu. Kwa sababu ya ukware fulani pale alikuja akaufanya, sijui. Then wewe sasa bado ulipokuwa umekosana naye, yani umekosana naye, alafu ukaenda Saudia na umekosana naye. Haki ya Mungu, huyu natamani umpige huyu. Yaani alikosana naye. Unajua point ni ile kwamba alikosana naye. Alafu alipokosana naye akaondoka. Alipoondoka yule jamaa akamdanganya tena. Kwa sababu huyu ndo alidanganywa sasa. Au ulipodanganywa tena ukaanza kutumana ukajenga hadi nyumba. Uwe. Akajenga hadi, unajua kujenga nyumba ni pesa nyingi. Ulikaa miaka mingapi?
Okay, mimi nilikaa miaka 2, lakini kitu tulifanya, yule mwenzangu ni mfanyikazi wa serikali. So alichukua loni 700,000 na mimi zangu 650,000, tukajenga nyumba ya 1.4.
Milioni. Tena kanacheka. Ati gigigi, gigigi. Haya, hapo ondoka hapo, twende.
Bwana Yesu asifiwe. So niliporudi sikurudi kwa wazazi wangu, kuondoka nilienda nao kwa wazazi, kurudi nikarudi kwa Bwana. Baba aliposikia ilimuuma sana.
Straight yani huko tayari. Mzazi wako hakuona pesa.
Hata shilingi.
Uma sijui kwa nini leo hajakuja. Ningemwambia mpige mara ya mwisho tu hata kama yuko kwa ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ai.
Okay, yote nilifanya kwa sababu nilijua mimi nishazaa. Na bora nimezaa, wacha nijenge boma langu. Sikujua natupa. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi nilikaa tu mwaka mmoja pale, na ndio mambo ikazidi kuwa mbaya kabisa.
Sasa
Yule mwanamume kuna siku alitaka kuniua na chuma, na nikiwa na operation ya mtoto wangu Elvis. So kitu ilinisaidia ni mwalimu.
anafanya kazi gani ya serikali? Walimu. Kapenda mwalimu. Ukafall love na mwalimu. Ukamunidi mwalimu. Ukamuomsi mwalimu.
Mwalimu akakufundisha somo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambayo napenda ni wazazi. Wazazi, kama kuna watu muhimu katika hii dunia ni wazazi. Mzazi hata unapomkosea vipi ataongea maneno 100, lakini
Sasa unangoja nikwambie upige makofi jamani. Ama wewe si mzazi. Unajua unaweza sema wazazi, kumbe hakuna wazazi.
okay,
Nani mzazi anaweza acha mtoto wake? Ya? Hata kama hana akili aje. Ha? Wako? Wewe hapa. Mbona hujapiga makofi nani? Msimamizi mwangalie.
Bwana Yesu asifiwe. Yule baba aliyesema akifa nisikanyage. Wakati nimetoka kwa Bwana, ni mimi bedhe sikutoka tu kichwa changu. Mavyando aliniambia, mwanangu, penye imefikia nyinyi mtouana. Ni heri uende kwenu, watoto wanaweza sema tunaenda kwa mama, lakini kuliko ufe watoto hawana mama na baba yao pia atafungwa.
Mama yake yule kijana.
Mama yake kijana ndio akasema huyu ni mwanangu, lakini amenishinda hata mimi mwenyewe. Na ni kitu pia mimi mwenyewe, yule mama siwezi mlaumu juu ameongea sana, hata kulia kama mtoto mdogo alikuwa ashaye kulia. Babake mzazi ashaitoka kwa rumu yake uchi kunitetea mimi, lakini hakusikia
Ngoja, ngoja. Uliona ya mkwe wako?
kabisa. Leo najua alikuwa ananitetea.
Ngoja, ngoja. Hawa watu wanataka kusikia tena. Alikuja uchi wa mnyama hizi.
Nilikuwa napigwa, sasa mimi nikakimbilia kwa dirisha lao. Yule baba alitoka tu venye alitoka, mpaka bibi yake ndo alimkimbishia nguo.
Alitamaki yani.
Alishtuka na bado haikusaidia.
Wale
So yule mama akaniambia, mwanangu, nenda tu kwenu.
alikuwa kabila gani mama yake?
Alinipa mpaka fea yule mama, nilinyimwa mpaka fea. Imagine nyumba niliyoijenga, lakini hata nguo nilirushiwa mlangoni. Sikuruhusiwa kuingia ndani kwa sababu nimekataa kubaki. Nimesema mimi naenda kwetu, mama yako ameniambia niende.
Hebu tulia nimfunze mtu kitu. Jamani, hii dunia ina mambo. Huwa hamjui mnakokwenda, mnajua mlikotoka. Saa zingine mkiambiwa kitu before kile kitu hakijatokea, usijiangalie vile ulivyo. Sawa? Maanake huyu mwanangu alijiangalia akajua na mimi niko sawa na nimeiva. Na kama vile wewe unapooga unapojiangalia. But kuna kauli ukiambiwa ishikilie sana. Sasa wewe unajifunza nini hapa? Ya? Unajifunza nini wewe? Unaona huyu? Huo shuhuda unaosema. Huyu naye alifaa kutoroka huyu. Alisaidiwa na yuko wapi? Sio. Huyu hapa. Akakatoto simama wamuone. Huyu ndo alimsaidia yule mama. Yule mama alikuwa akufa kabisa mume wake. Mnawapenda na kuwapea, lakini haujui moyoni mwako. Sasa hiyo hata feelings za kipochi manyoya hakuna. Unatetea tu roho yako. Nimekuuliza unajifunza nini? Kutii ni bora mwanangu. Sikiliza mtu anapokuambia kitu. Anayeona kesho. Unaona kuna vitu vingine mtu atakwambia. Nadhani hiyo pastor alikwambia kitu, alikwambia mwanangu, kama hautanisikiliza utakuja kunikumbuka maneno yangu. Ama utakuja ujue huyu niliyekwambia. Saa zingine sisi tunaweza ongea kitu tukadharauliwa. By the way, simlaumu kwa sababu hakujua. Lakini ukiona mwenzako amepitia, ukiyasikia, hebu umukia wako ukunje. Hata umbwa mwenyewe na ukali wake akiona maumbwa ni mengi yamemzidi, utamuona anapita yuko hivi. Lakini wacha afike kwao, atabweka kama hajaacha vita kule. Hebu jifunze kitu kwa huyu dada.
Sawa? Umeelewa? Wakati anakushuhudia usifurahi tu na usicheke tu, but jiulize yeye aliyopitia. Kama ingelikuwa sio Mungu, huyu angelikuwa hai? Kama Mevya alitoka akiwa uchi kwa kutetea roho ya huyu na ni watoto wake, nyumba aliyoijenga na anafukuzwa na anarushiwa nyumba, anarushiwa nguo kwa madirisha. Jamani wanaume, ndio maana tunakufa haraka kwa machozi ya hawa. Mfute machozi
Bwana Yesu asifiwe.
haya.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, nilitolewa hivyo bila chochote. Nilitoka tu na nguo zangu. Hata shuka, na nikiwa Alvis ako na miezi 3. Niko na operation. Na hivyo ndo nikatolewa. Kuna duka mimi nilisema nilipokuwa Saudia, nilisema najijengea mlango wangu ili nikija sitaki kuajiriwa, najiajiri mwenyewe na sitaki kulipa rent. Duka nikalijaza. Sikudanganyi, hiyo duka niliiacha ikiwa full. Nilitoka hata fare Mavyando alinipa, sikutoka hata na shilingi. Elewa ukiwa na mtoto mdogo, simu yangu nikapokonywa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo simu hata nilizawadiwa Saudia na mdosi wangu, lakini alinipokonya. Mpaka mama yake mzazi ndo akaifuatilia, baada ya wiki ndo ikafika kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote ni tisa, mimi nilizidi kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Okay, kama mwanadamu nililia, nilienda kwa chifu, tukaambiwa tu nyumba tuachie watoto, lakini mwenye anaishi hapo ni nani? Ni yeye, anaingiza wanawake tu akijisikia. Bwana Yesu asifiwe. So ni kitu inaniuma. Alafu sasa pale kwa mtaa nyumbani mimi ndo nimekuwa mfano. Utasikia wataka uwe kama Anjala, mimi naitwa Anjala. Wataka uwe kama Anjala, yani neno dogo utasikia wataka uwe kama Anjala, wataka uwe kama mwenzako. Yani ilikuwa inaniuma, inaniuma.
Yaani unatolewa mfano mbaya.
Yani mimi ndo mfano mbaya. Hata sister yangu alikuwa anataka kusafiri, anaambiwa basi usikuwe kama Anjala, ukapeana pesa wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu iliniuma sana. Nilirudi nyumbani nikiwa sina chochote, niko na mtoto mdogo.
Na kama pasta angekwambia kuna kanisa tunajenga.
By the way, mimi nashukuru pia si mbaya wa kutoa pasi.
Ngoja. Mbona unaepa kama ambaye unataka kuwashangaa? Wakati ukiwa Saudia wakati sasa umekosana na pastor, umekosana na huyu nani? Pastor shai kuambia kitu ukiwa Saudia ukafanya.
Okay, aliniambia na mimi by the way pastor wangu nilikuwa namsikiliza kwa upande huo, akiniambia namsikiliza.
Lakini upande wa mapenzi,
Ai.
mapenzi yana nguvu. Haya, twende.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru familia yangu ilinishika mkono. Kuna kakangu mwingine anaitwa Paulo. Yeye aliniuzia ng'ombe, akaniambia dadangu, huku nisikiliza, lakini saa hii ng'ombe hii uza, pesa yenye utapata anzia maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hapo hapo ndo maisha yangu ikabadilika kabisa. Sikuwa napenda kuomba. Hata yule aliniona juu alikuwa kule nyumbani, saa zingine anakuja ananiona venang'ang'ana. Nakwambia alikuwa sijui niliasili kulima, lakini imagine nilienda lima eka moja mwenyewe na mikono yangu na bambuka. Sina cha kufanya, sitaki kuomba ndugu. Yaani paka yani naenda na hey, lakini
Discipline hiyo ilikufanya mpaka ujue kulima.
brother yangu akanionea huruma. Huyu kaka yangu kipenzi changu alikuwa huku na sikuwa nataka kuwahusisha lolote juu ni msiba wa kujitakia. Bwana Yesu asifiwe. Aliponipa ile nikaanza biashara ndogo ndogo na nashukuru kutokea hapo maisha yangu yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia maisha yangu hayakubadilika tu hivi hivi, ilibidi niende chini niombe msamaha wazazi. Nilipotoka hapo kwa wazazi wa kimwili, nikaenda kwa wazazi wa kiroho, nikaenda muomba msamaha yule pasta na mke wake. Kitu aliniambia, mwanangu, sikuwa nakutakia mabaya, nilikuwa nimekiona hiki na ndio maana nilikuwa nataka nikuepushe, lakini kama mwanadamu hukunielewa. Alirudisha moyo wake yule pasta, hakuniitisha hata chochote. Aliniombea na akaniambia, mwanangu, nakuombea utapata mwanamume sahihi. Asiye hata usiangalie nini mali sijui nini. Mungu mimi ninachokuambia atakupa mwanamume sahihi. Mimi nikamwambia pasta, sitaki kuolewa.
Wewe chenye niombee, nifanikiwe, nifanye kazi ya Mungu. Mambo ya kuolewa mimi sitaki. Mke wake ndo alitoka akaniambia, mama we bado mdogo sana. Hizi ni hasira na zitaisha na utataka kuolewa. Na saa hizi nimeolewa. Pete ndo hii.
Pete iko wapi? Pete, ngoja, pete iko wapi? Pete. Wewe hauna pete wewe. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimepeana huo ushuhuda mrefu. Sababu moja tu ni hii. Usiwahi dharau mtumishi wa Mungu. La kwanza. La pili, usiwahi dharau wazazi wako. Hao ndio watu pekee wakati mambo yatakuwa mbaya watasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa natamani hata wale dada zangu walio Arabuni wanaume ndio tunawapenda kweli, tunawapenda lakini ni wasaliti. Kwa Arabuni wanaume tunawapenda.
Rudia, rudia. Ngoja, dada zako, mbona unaogopa? Dada zako walio wapi?
Wale dada zangu walio Arabuni, napenda niwashauri tu kitu moja, ya kwamba unapokuwa kule, mi ningependa tu wajisaidie pesa zao. Mtambua, yani wengine wataona navunja ndoa, lakini kutoka experience ile nimepata, sishauri mwanamke ashirikiane na mwanamume. Sasa hiyo pesa Arabuni vile ni chungu, ukija huko apata mwanamume na mwanamke mwingine. Na sikudanganyi, hakika wanaoenda Arabuni ndoa zao kudumu ni kidogo sana pasta. Hata pale mtaani kwetu wapo wengi walishirikiana waume zao wakaenda hivi ninavyokuambia.
Sasa wewe unasema na kuna wengine wako hapa hata vile unaongea wanasema naongea nini huyu?
Mimi okay, watanisamee, najua wanaweza sema navunja ndoa, but I'm talking from experience, nimepitia. Najua maumivu. Zile kazi kule pasta ni nyingi, ni ngumu. Mimi sikuramba hata shilingi, imagine. Wazazi wangu hawakula hata shilingi. Saa hii nyumba wanawake wanabadilishwa usiku na mchana. Tafadhalini dada zangu, naomba mnisikilize tu. Nawaomba sana. Ni heri ujenge tu maisha yako. Ukiwa yule mtu una uhakika, na hata wenye uhakika. Hata na brother yangu tayari ashafanya mwanamke wake hivyo. So please, nawaomba kwa unyenyekevu kabisa. Wanaume mtanisamee, mtaona navunja ndoa, lakini nawaomba, najaribu kusave hizo nafsi. Wanaumia sana kule. Imagine unaamka saa 2, unalala saa 9, saa 8, alafu pesa urambi hata shilingi, mwanamke mwingine ndo anaenjoy sure. Hiyo kitu inauma, na mimi sikudanganyi pasa, moyo wangu unauma sana. Na nilijisemea hiyo nyumba nimeacha, lakini kama kuna mwanamke ataishi hapo kwa amani, Mungu peke yake ndo atanitetea. Yesu.
Ngoja wewe, mbona unaenda mama? Hebu stopisha. Stopisha bwana. Yes. Nataka kwa sababu kuna wengine walitoka hapa ni watoto wangu. Sawa. Kuna kipindi walinisaidia upande wa kuchangisha kanisa pesa fulani. Walipochangisha ile pesa, pia nyinyi nanyi mjifikirie. Wakaja wakabadilisha mada kwamba pastor alikuwa anamtumania pesa kama mume wangu. Pia hiyo ukiongea, ndio maana nataka hiyo kitu niongelee na uzito. Na alichangisha. Umeona? So kuna mambo mengi katika hii situation vile iko. Pesa ya Warabuni nimekuwa nikifunza sana hapa jinsi ya watoto. Wangapi wamesikia hapa nikifunza jinsi ya wale wanaokwenda kule na wanakuja wanalia. Mpaka wengine wananifuata kwa nani wanalia wamefanyiwa vibaya. Kuna wengine hapa hata wanakuangalia wanataka kwenda Warabuni. Ni wengi. Nani anataka kusafiri tena mwingine? Ama umecancel? Huyu hapa. Inachokesha. Sisi tumeokoka. Na kushauri tu na unisikilize. Na leo ni siku yako kutoa ushuhuda. Unaona mimi John, Watoto wangu nimesaidia wengi, nimelipwa mabaya sana, nimewekelewa vitu vingine sijavifanya, na vingine hata nilifanya nikijua hili jambo ni zuri na sikuwa na ubaya. Unanielewa point yangu? But ikaja ikabadilika baada ya kutafuta wema, ama kwa kuambia mtu, ama kwa kukanya mtu, nikamwambia ukienda hivi, hivi ni mbaya, hivi ndo ni nzuri, na nakwambia huwezi nipangia. Sikiliza sasa, sisi tumeokoka. Halo, sisi tumefanya nini? Ama nyinyi hamjaokoka? Ukiokoka mwanangu, kile kinachokuumiza ukitaka Mungu akulipie, jifunze kusamehe. Unanielewa? Jifunze kufanya nini? Na uachilie huyo bwana. Sasa umeolewa na una bwana hata yuko hapa, na Mungu alituwezesha tukakufanyia harusi. Umekuwa na historia kali kule nyumbani, na ilikuwa harusi yako ilikuwa nzuri, na nilijitahidi kama baba, kwa sababu hiyo story ambayo unaniambia uliniambia, na nikakwambia nitahakikisha heshima yako inarudi. Nimejaribu kurejesha heshima yako, lakini kuna kitu moja sijapenda, kwamba huyo mtu bado anakuumiza roho yako. Ikiwa kweli uliachana naye na umutaki na unamtaka Lucas, futa ndani ya moyo wako, weka Lucas sasa atakayepoza moyo wako na kuendelea. Si ni kweli? Usiumizwe na mtu mliyeachana na yeye, hata kama ulimnunulia gari. Naikumbuka, lakini sikumbuke kwa mabaya. Waliondoka na damu yangu, damu yangu Christine, damu yangu ilienda na wakapona, na watu wa familia yao hawakuweza kumtolea damu, na wacha damu tu. Ni pesa ngapi nilipoteza mimi kwa kuokoa mtu akiwa gerezani? Zaidi ya pesa karibu malaki. Ni wangapi nimejitolea na hawana kitu na nataka wafanikiwe. Hata wengine walikuwa wanataka kusafiri na wengine nikasimama nao, na sikuwa na ubaya. Ni watoto wangapi hapa nawafundisha na ni watoto wangapi niliwafundisha? Mwanangu, samehe huyo mtu. Ndio Mungu naye anasema usiposamehe hauwezi kusamehewa. Umeelewa? Achilia kabisa. Sasa uko na watu wa kukushika mkono. Unafikiri kama mimi ningekuwa sina roho ya kusamehe, hata wengine walinikosea wako hapa na wananisikia. Kama Pastor Akona alikusamehe pastor na aliitwa mpaka kikao na ukatoa ushahidi na akakusamehe mpaka juzi tukafanya harusi kanisani kwake. Samehe. Na kama hautasamehe hautakuwa mwanangu mzuri. So from now, kuanzia leo, jua kusamehe. Na uniahidi hapa kama umemsamehe ama haujamsamehe. Jifunze kusamehe na unyamaze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio kweti sijasamehe, lakini ni ile yani, unajua saa zingine ukitaka kufundisha wenzako lazima ujirifa wewe mwenyewe kwanza. So nikijirifa kwangu ndo inaniuma bado, lakini kusamehe nimesamehe, juu hata kwa unaenda kama kuna shughuli, yani nimesamehe kabisa. Hata sasa hivi ninavyokuambia watoto wangu wako kwa mama yake na nyumba kule wanawake wanabadilishwa, lakini mimi sina shida na hiyo. Sasa mimi nimesamehe kabisa.
Sasa wewe ngoja, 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 kuna mahali tunatatizana.
Issue ni ile nikijaribu kuelezea wenzangu.
Wewe unajuaje wanawake wanabadilishwa na ukae huko?
Najua kwa sababu si mimi ni mtani mmoja. So
Kwa hivyo wewe unaenda kwa nyumba yako ukisimama hapa.
Hapana pasta.
Nani aliyekwambia? Nataka huyo sasa. Nani aliyekwambia kuhusu huyu jamaa anabadilisha wanawake na wewe unaumia? Na wewe si wako tena.
Pasta, mimi si wangu.
Sasa kinachokuumiza ni nini mwanangu?
Na kitu kinachoniumiza pasta ni kimoja tu.
Yeah. Sema hiyo kitu hapa kwa madhabahu.
Ndio maana nashauri dada zangu, kwa sababu hata mimi niliambiwa nyumba ni ya watoto, nimeandikishwa watoto na sasa nyumba inabadilishwa wanawake.
Si shida, ngoja.
So hata ndio maana washauri wasingie kwenye mtego wangu.
Mimi na kuna mahali sijaingilia. Na kama umeingiliana ni wewe. Kwa nini unaumia na uliachia? Bado hajaachia.
Bado. Kuna mmoja anampatia ujumbe.
Kuna mtu ambaye anakupatia umbea wa huyo bwana. Wewe una, yani kitu ambacho kinanishangaza, unajua hata huyu sasa anasikiza makini sana. Yaani wewe ni kitu kama wewe ni nani ashaiachana na mume wake na akafutilia kabisa? Wewe una habari ya kwamba anaingiza wanawake? Ai, shauri? Hata kama nyumba mlijenga nyote, hiyo ni shauri yako. Mwanangu, nakushauri achana na hiyo. Umesikia? Wasemaje be? Yaani hata wakifuja hiyo wajenge nyingine hapo. Unasikia watoto wangu? Sasa hii hata ameoa mzungu. Achana naye. Wewe kuna watu wamenunua magari mamilioni ya pesa. Kuna watu wamejenga magorofa, mtoto wangu. Lakini uhai wake ni muhimu. Hizo vitu havifai kuongelewa na mtu ambaye ameolewa. Sawa, vinaongelewa na mtu ambaye saa hiyo bado anang'ang'ania nini? Hata unatakikana kama kuna shida vile umebarikiwa unamsaidia. Nimeuliza ni nani aliyetendwa hapa? Wako hapa. Na wakaachilia. Hiyo ya kuingiza wanawake, hata akikufa na ukimwi, hata akishikwa na tego, ile tego ile haikuhusu. Kinachokuhusu ni watoto wako. Ni sawa? Ni sawa? Kwa hizo vitu yani futa kabisa. Tena futa kabisa yani. Na sasa akipiga simu huyu ndo anafaa apokee. Si sawa? Akipiga simu huyu ndo anafaa apokee. Amuulize huku sikia harusi wewe. Shida iko wapi? Nilikabiliwa mpaka na kuna cheti cha sheria iko na haki ya kupokea simu yake. Who are you? Wewe ni nani? Sikujui mimi. Najua Kristo, wewe sikujui. Huyu haukuwa wako. Huyu ndio babu wako sasa. Sasa huyu mshike na mtu uone, piga mtu ngumi. Randa kabisa. Paka. Kwa hivyo huyo futa kabisa, yani hiyo kitu yani. Yaani futa kabisa, kuwa mweupe kama pamba. Endelea na maisha yako, jenga maisha yako. Achana na yeye. Ukisikia ya kwamba amepigwa kwa sababu ameshikwa na bwana mtu wa bibi ya mtu, achana naye. Wala usimwombee mabaya na usimwombee mazuri. Wewe kaa ni kama wewe humjui. Kama hujawahi kukutana naye tena. Kwani nyinyi hamjui kuacha? Mbona niwafundishe kuacha? Mimi nikikuacha ni kama nakuona kama yani hata nikikuona nasema huenda alifufuka, lakini ni hebu tu mimi alikufa katika maakili zangu. Yaani hata saa zingine naweza ota kwamba nilishawahi kuhudhuria mazishi yake. Ona sasa. Haya, maliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, so napenda kushukuru kwa Huo umbali. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tu ni Mungu. Mungu ndo amefuta machozi sofa jina langu kule nyumbani, at least na mimi watu wanaweza sema, hata juzi mwingine ananiambia, "Ah, Anjala hiyo harusi haitawahi kuwa, hakuna yenye itafanana yako."
Limetengezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigia makofi hizo ndio tunataka sasa hizo zingine wewe kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Umesikia?
So, kile nasema
Hizo ndio tunataka kuzisikia. Sasa wewe kinyangalika, sisi hatuzitaki.
ni kwamba usijikatie tamaa, usijikatie tamaa siku zote, hata ukuumizwa vipi, usiwahi jikatia tamaa, hata kama umri umesonga, usiwahi jikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbarikiwe.
Sema jambo. Juzi ulisimama peke yako. Sasa umesimama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu mahali amenitoa mbali sana. Sijui ni wangapi waliniona nikiingia hapa. Ilikuwa hivi. Hakika mimi Mungu amenitoa mbali. Nakumbuka baba nikija hapa, hata wewe mwenyewe uliniona.
Karibu.
Ilikuwa hakuna mwenye anaweza nitamani. Nilikuwa natoka Brazil kukuja hapa, natoka kwa nyumba saa 5, nitafika hapa saa 9. Kwa sababu gani? Nilikuwa hata kutembea siwezi. Nitakuja nikiketi mpaka saa 9 ifike ndio naingia kanisani hapa. Na kila siku nilikuwa naja hapa. Nilikuwa yani, lakini sikukata tamaa. Nilijua tu Mungu amenitoa kule Brazil nikuje hapa na sijawahi tembea hii area, lazima there is something behind.
Amen.
Atanitendea. So nimekuja hapa kwa muda nikiongea na baba hapa. Baba ananiombea na hata kuna wenye walikuwa wananiombea wengine hawako. Mama Monica tu ndio yuko wenye walikuwa wakiniombea. Nilimtumaini Mungu juu nikajua Mungu aliniumba mpaka kuna kitu alinipangia hii dunia, sitateseka hivi mpaka mwisho. Maana nilifika mahali nikafutwa kazi, nilikuwa nafanya na duka kubwa sana hapa Mombasa. Nilifika mahali nikafutwa kazi wakati nilikuwa ni miguu yangu saa hii sitembei vizuri. Wakaniambia hatuwezi fanya na wewe kazi tena. Nikarudi kwa nyumba. Nimeteseka mpaka nyumba yenye nilikuwa naishi nikafukuzwa. Nikawa nitatoka tu niketi tu mahali hivi. Nikiona hata mtu anatembea hivi nitamsimamisha nimuombe chochote anisaidie nikule. Hata baba mwenyewe nishawahi, nilipokuja hapa nilikuwa namwambia baba, saa hii natoka hapa na sijui huko naenda kufanya nini. Sina chochote cha kukula, mahali pa kulala sina, naenda tu. Baba atatoa kitu chenye ako nacho anisaidie. Na hata huyu shemeji yangu nilikuwa simjui, nishawahi mpitia kwa duka yake nikamuomba. Nilikuwa simjui na kumbe Mungu alikuwa amepanga hivyo itakuja kuwa kitu kwetu.
Hey! Unaenda kwa mtu anakuja kuwa shemeji.
Sikujua kabisa, yani Mungu chenye amenitendea kama nasimama mbele zenu hivi mpaka kuna watu huko nje sasa hivi wenye wameniona kwa YouTube yani. Mungu kweli amenitoa mbali. Naambia hata wenzangu wenye wako hapa, hata kupitia mengi aje usikate tamaa. Kwa sababu mimi ilikuwa mtu akinipa kama shilingi 50 hivi, naona ni kama amenipa dola. Kwa sababu nimekaa karibu 2 years sina kazi, kupata hata hiyo shilingi ni ngumu. Ndio mpaka Mungu akanifuta mpaka akanileta hapa. Baba amenisaidia maombi, amesimama na mimi maombi, amesimama na mimi sana, ananiombea kila siku. Nilikuwa naja hapa, sina hata ya kutoa sadaka kanisani sina, lakini Mungu alikuwa ananielewa. Naenda kila siku naja, ananiombea, ananiombea mpaka hivyo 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 nikafika mahali nikapata jamaa kaniajiri kwa kazi yake. Hiyo kazi alikuwa ananilipa shilingi 100. Sasa hiyo 100 sijui nitaifanya aje. Hiyo 100 hata haiwezi nitosha kukula, inabidi nikae hivyo, natakana niwe nifanye bidii nipate room yangu. Sasa ikawa maisha yani nikawa, lakini nilivumilia. Nivumilia hivyo hivyo, akanipa hiyo shilingi 100, nitakula kama 20 ama 50, nyingine niweke. Ikafika mahali paka nikapata room yangu. Nilipoingia room nikakuja nikamwambia baba, kuna room nimepata mahali. Saa hii naanza kujipanga. Nilipojipanga jipanga katika hiyo biashara yangu, hakika mimi nilikuwa nauza mayai pale feri. Sijui kama kuna wenye walikuwa wananiona, Muli ameniona.
Nilikuwa nazunguka na mayai yangu pale feri. Hivyo hivyo nikisave pole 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 mpaka nikajipata sasa nimeanza kutoa sadaka kanisani. Nikija hivi jambo lolote likitokea nitachangia, nitafanya hili na hili hapa kanisani. Basi na Mungu akaniinua hivyo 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 mpaka hapa mahali nimefika.
Pigia kwa Yesu makofi mazuri.
So fika mahali nikaona saa hii nimeanza kukua pesa Mungu ananipa. Nikamwambia baba, saa hii mimi nataka mwenzangu, sasa sitaki kuishi peke yangu tena. Niombee nipate mwenzangu. Baba akaniambia sawa baba, nitakuombea. Akawa ananiombea kila siku, nakuja naongea na yeye, ananiombea, ananiombea, ananiombea.
Kumbe analetwa tu.
Pole pole.
Anasogezwa tu.
Si hapa ndani kulikuwa hawako wasichana, wasichana walikuwa wako, lakini alikuwa hayuko hapo yenye Mungu alinipangia.
Lakini huyu alikuwa anasogezwa. Analetwa tu. Naomba yeye anakuja tu.
Hakuwa hapa.
Naomba yeye anasonga tu.
Basi hivyo hivyo mpaka saa hii, angalia mahali nimefika. Hata saa hii nikitembea mahali mtu ananiheshimu, hata ananisalimia kwa heshima.
Amen.
Shukuru Mungu sana, na naamini Mungu ana mambo makubwa sana kuhusu maisha yangu na huyu mwenzangu. Kwa sababu hata yeye nilipompata nilimwambia usione kama ni hivi hivi. Mungu ameangalia. Kanisani kuna wasichana wengi sana, lakini Mungu aliangalia akaona wewe ndio unanifaa. Na akaona.
Tupigie Yesu makofi bwana. Yaani hawa wamelala kweli kweli.
So mimi namshukuru sana Mungu, na baba pia wewe ubarikiwe.
Asante.
Ubarikiwe sana baba.
Sana.
Umenisaidia. Mpaka hapo mahali nimefika hapa. Nashukuru baba, umenisaidia kimaombi na Mungu amekutumia vizuri juu yangu. Asante.
Asante pia.
Ubarikiwe baba.
Ubarikiwe pia.
Hata wazee wangu mzee Muli na mzee, mmefanya kazi kubwa sana, Mungu awabariki.
Amen. Barikiwe pia.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante kwa kanisa yote wenye umenishika mkono, na washukuru sana nyote na Mungu awabariki. Amina. Kwa hayo tu, Mungu awabariki.
Sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Yesu.
Amen.
Ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mgeni hapa bila shaka. Hope nyote mnanijua, si ndio?
Kabisa.
Mnanijua vyema na mimi pia nawajua. Nimeamua leo kuja kushirika na nyie nikiwa na malengo kadhaa.
Amen. Kabisa.
Na hayo malengo sita kuwaambia. Jambo la kwanza, kuregesha shukrani zangu kwa Dadii.
Asante.
Mnamwona huyu pastor si mtu wa kawaida huyu.
Asante. Asante.
Jinsi mnavyomuona, namuona zaidi yenu.
Asante.
Asifiwe Yesu. Kama kuna mtu ambaye ningeulizwa angeingia mbinguni leo hata Yesu akaja leo, nasema pastor ataenda mbinguni.
Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Asante baba.
La pili, management timu yako, wakina mama na kanisa lote kwa jumla. Nimeamua kuchukua fursa hii kuwashukuru sana.
Yes.
Nyie ni watu wa maana sana sana sana.
Makofi.
Haki, najisikia kupenda hii kanisa zaidi hata ile kanisa ninaoenda kwa upendo wenu ambao nimeuona.
Asante. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Nilitamani kama ningejaribu kuregesha upendo wangu kwenu hata tukiwa kule nyumbani, japo sikuwa na uwezo zaidi, lakini nilijaribu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri wengi mliniona na mnaweza kama mnanikumbuka kwa hilo dogo ambalo nilijaribu kung'ang'ana nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes, asante sana.
Hakika nyinyi ni wa thamani kwangu na wathamini kama family friends.
Ndiyo. Yes.
Kwa kweli Mungu awabariki, na pale ambapo mlipungukiwa apaongeze maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Asante.
Jambo la pili, naomba kusimama kwa niaba ya familia yetu kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea.
Yes. Asante sana. Yes. Yes.
Naomba kwa niaba ya familia yetu muwasamehe, kwa sababu hatukutarajia wala ninyi hamkutarajia kama ingekuwa vile. But venye ilikuwa, hata mimi iliniuma sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So naomba tu muwasamee familia.
Nishawasamehe sisi.
Nikirudi upande wa kanisani, ile ndio kanisa ambayo nilikulia, japo kwa muda sijawahi kuwa huko, cause maisha yangu mengi nimebezi huku Mombasa. But pia naomba muwasamee pia, cause kilichotendeka hakikunifurahisha, na pia niliwaambia huko hakika hakikunifurahisha.
Nishawasamehe wote sisi. Sisi ni watu wa kusamehe sisi.
Jinsi pastor alivyoondoka akiwa anasononeka, mimi nilikuwa nasononeka zaidi, kwa sababu jambo ambalo mchungaji alilitenda pamoja na kanisa lote jumla, hata sisi tungeungana kiwegu nzima kule kwetu wote tusingeweza kulitenda hilo jambo.
Sasa unangoja niwaambie mpige makofi jamani?
Familia yetu yote pamoja na kanisa lote, hata tungesimama namna gani, tungeonyesha upendo kwa Christine jinsi ninyi mlivyoonyesha. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya mchungaji kutaka kuponya Christine pale alipoumia.
Amen. Roho, umesikia? Hiyo yote kwa sababu yako tu. Kwa sababu ya nini unajua? Yako tu. Sasa unacheka nini? Kwa sababu yako tu. Kama ingekuwa sijakupenda na sijampenda huyu. Oh, hey. Wewe unaniona hivi? Sasa kile anachoongea kipokee. Tulifanya hivyo kwa sababu yako. Yule kinyangarika achana naye. Yule yule eh?
Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine kidogo ambapo Christine amegusia na mimi ningetaka kupasisitiza, kama kuna mtu ambaye mngemheshimu wa kwanza kabisa, mheshimu mchungaji.
Yeah. Yeah. Asante.
Mchungaji usipomheshimu, hata ukawa na pesa, ukawa na mali, utazunguka utakavyozunguka, utakuja piga magoti kwa mchungaji wakati utakuwa too late.
Kweli kabisa.
Usimuone mchungaji labda ni mdogo. Huyu ni mtumishi na huyu ni mtumwa wa Mungu.
Asante.
So hapo zingatieni sana, msimdharau kwa lolote atakalolisema. Hekima yake inatoka kwa Mungu direct kuja kwetu sisi.
Amen.
Ndiposa ninampenda, ninamthamini na amekuwa kama rafiki yangu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo pia kuzungumza kuhusu Christine. Christine ni sister yangu. Kama okay, alikuwa akiitwa Christine Mwanguma, japo sasa hii title imebadilika ni Christine Lucas.
So umesikia wewe?
But
Umesikia? Sasa nikusikia ukisema Kristo.
sasa ni Christine Lucas. Alipokuwa Christine Mwanguma na mimi nilikuwa naitwa Emmanuel Mwanguma. She is my sister.
Yes.
Kati ya ndugu zangu wote kwa kutoka kwa baba tuko zaidi ya 30. Baba alizaliwa na kizazi.
Ngoja. Hiyo ni kanisa. We? Hebu sema wa. Sema we. Hiyo ni familia nzuri. Ah, hiyo ukiwa na hiyo timu.
Na kuambia kwamba tuko zaidi ya 30. Okay, juzi nilijaribu kumtania babangu kamuuliza, hivi baba, sisi watoto wako ambao unajua ni watoto wako wa damu yako tuko wangapi baba? Akasema mimi sijui mko wangapi wanangu.
Ah, wewe sikiza, ngoja sikiza hilo jina anaitwa.
Mimi Mwanguma.
Unajua maana hiyo? Kila atakapofika anawacha nini? Anawacha sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kwa mahesabu yangu wale ambao ninawajua, namwambia baba sisi tuko zaidi ya 30 kati ya wale ambao ninawajua. Wale ambao siwajui siwezi kuja wahesabu, lakini wale ambao nawajua baba, ukiwa ukijua sisi watoto wako tuko zaidi ya 30. Lakini kati ya ndugu zangu wote ambaye nimekuwa naye karibu zaidi ni Christine.
Nasikia raha. Anasikia raha kweli.
Wengine zapata Christine, wengine amesahau, lakini mimi sitaweza sahau. Mimi ndo mkubwa wao wa kiume pale nyumbani, ni mdogo wangu kama watano hivyo wa sita. Mimi nikiwa mkubwa wao, okay, ndio mimi niko na wakubwa zangu lakini wana wasichana ambao wote wameolewa. Nilipotoka nyumbani kuja Mombasa nilikuja kimasomo. Wakati na huo baba alikuwa mgonjwa sana na mimi nilikuwa nimejileta college, sina mtu kunisimamia, so nilijigharamikia kwa bidii zangu mwenyewe. But nilipokamilisha masomo yangu, kama kuna mtu ambaye nilijaribu kusimama naye ni Christine.
Piga kofi jamani.
Alipokuja Mombasa kuanza masomo yake naye ya college, Nimeishi naye kwa rumu moja Christine.
Upendo jamani, upendo jamani, upendo jamani.
Tumeishi kwa rumu moja Christine kwa muda ambao amekuwa akisoma, na hata katika masomo yake nimejaribu sana kugharamika pia mimi kama mdogo wangu kumgharamikia.
Asante sana.
Aweza kuwa mengine labda amesahau. Kuna wakati nilienda hata okay, mimi nimesomea aviation na pia nikamfanyia bidii akaingia aviation. Nilienda aviation nikamlipia school fees bila hata mwenyewe kujua. Akifika na school fees yako ile balance
Surprise Yesu Kristo.
kati ya ndugu zangu wote wale 30 hakuna ambaye nishawahi kulipia school fees hata mmoja.
Nasikia raha.
Nimeishi naye kwa rumu yangu, nimegharamika pia naye chochote ambacho ningekula mimi Christine angekula.
Nimwambia huyu jamani mzima.
Chochote Christine angekula, kama angeshinda na njaa na mimi pengine ningeshinda na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba wake na ule jamaa Ngulusumu, acha nimwite tu Ngulusumu.
Sasa umesikia? Ngulu, si nikusikia ukimtaja.
Namwita Ngulusumu kwa sababu alitaka kuniulia dada yangu ambaye nilikuwa nimempenda kuliko venye mwenyewe anajua nampenda Christine.
Penda sana.
Walikuja anzia urafiki kwa nyumba yangu, na mimi nilipokuja kugundua niliupiga vita huo urafiki, hata mwenyewe anaweza kuwa anakumbuka venye niliupiga vita.
Unaona?
Nikamwambia mimi relationship I'm not ready. Na huyu si mtu. Okay, sikuwa nimeishi naye huyo jamaa, alikuwa rafiki yangu tu huko.
Kabla hata hajaenda kwa pastor yani.
But kabla hajaenda kwa pastor wala kwa wazazi, mimi ndo nilianza kukataa relationship.
Roho wa Mungu akakutumia wewe.
Ndio. But upewe kwa vile ulikuwa unaambiwa love is blind, hakuwa anaona. Hakuwa anaona wala hakuwa anasikia. Tuling'ang'ana kupiga vita upendo kukataa. Tukang'ang'ana mpaka nikatoka rumu ya kwanza nikaenda kama nyumba nyingine, nikawa na dada yangu akawa anamfuatilia. Nilipiga vita kadri ya uwezo wangu. Okay, ilifika mahali nikasema wacha tu ni join kwa sababu imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Kainua mikono.
Kumbe Mungu alikuwa amemwandalia hiki chombo.
Choma.
Mungu alikuwa amemwandalia hiki chombo.
Yes.
Nampenda shemegi yangu, namthamini zaidi. Sikuwahi kuwa kinyume naye tokea aliponiambia dada yangu kwamba kuna kijana amenipenda. Kaka, sijui mnaonaje? Mimi sikuwa kinyume na yeye. Niliambia dada, yaani mmekubaliana, it's okay. Sikuwa na kinyume naye kusema kweli. Lucas alikuwa customer wangu kwa duka yangu, na okay, sikuwa na vile nilivyokuwa ninaona kama yule wa kwanza.
Yes, yani Roho wa Mungu alikuwa anakutumia mpaka kwa Lucas wewe.
Christine, Christine, this is the man. Umheshimu, mshirikiane, mtasonga mbele.
Nasikia raha kweli. Nasikia raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasikia raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya mizunguko ya dada yangu kwenda Uarabuni, kurudi kwenda hadi alipokwama, alikuja akanipigia simu akiwa amefika Nairobi, anasema kaka, mimi nimerudi Nairobi, narudi nyumbani, lakini kwa Nairobi sina fare, nataka kurudi nyumbani. Nikawa nataka kujua kwani kumeendaje? Okay, niliingia mfukoni, nilituma simu yangu, niliweka pesa kwa simu, nikamtumia pesa. Nikamwambia wewe njoo Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli dada yangu alinitii, alipokuja Mombasa, alikuja akanielezea yale aliyohappen. Sasa nikamwambia sasa unaenda nyumbani unaenda kufanya nini? Akawa kama ametatizika juu ataenda kuanzia wapi. Nikamwambia dada, mimi sina pesa ya kukupatia wewe mradi. Sina mali ya kukupatia, lakini nakwambia nitakusaidia na ushauri wangu. Mimi nilianza hapa kazi na wewe nataka uje ufanye na mimi kazi hapa. Nikamwambia wewe nenda nyumbani kajiandae, kuna biashara ambayo ilikuwa kwa akili yangu ambayo nilikuwa nataka kuifanya, lakini badala ya kuifanya mimi, wacha nikupatie maarifa, katafute hela uje uanzishe biashara, hata kama kidogo, Mungu atakuinua nayo.
Amen.
Alinisikia dada yangu, hakunipinga, akaenda nyumbani mbio mbio, akafanya mipango, akarudi. Dada yangu akaniambia asubuhi na mapema, nikiwa hata sijaamka, kaka, nimefika.
Sasa hiyo ako na adabu. Wewe nakwambia, sasa hiyo ana adabu, anakuja asubuhi na mapema.
Alima kaka, nimefika, niko hapa na nimekuja na mzigo wangu umeshukisha, uko wapi? Na mimi nikatoka mbio mbio nyumbani nikaenda, hana hata mlango wa biashara, lakini nimemwambia wewe njoo utapata mlango hapa.
Na kwa kweli hiyo siku tulienda mbio, hiyo siku hiyo hiyo mlango ulipatikana siku hiyo hiyo ikiwa mzigo ameshaleta shakuja nao.
We.
Hatimaye akaendeleza biashara yake mpaka akapatana na huyu bwana na Mungu akabariki. Kwa hiyo nasema yote ilikuwa ni mipango ya Mungu.
Kabisa.
Kuenda na kurudi kumwambia asikae nyumbani arudi akae karibu na mimi, kumbe ilikuwa ni mpango apatane na bwana Lucas.
Yaani Mungu alikuwa ameandaa njia zake. Alafu ndo akuje Jerusalem Bwana. So Mungu awabariki, awazidishie. Na Lucas, unakumbuka uliponiletea? Unakumbuka uliponiletea? Nilikwambia nini? Chukua mic useme. Nilikwambia nini uliponiletea?
Nilipokuletea uliniambia huyo ndio mke. Uliniambia hivyo baba, kama sijasahau, pengine labda, lakini nakumbuka uliniambia huyo ndio mtu sahihi.
Alikuwa hapa ama alikuwa ameenda?
Hakuwa hapa.
So sikumsengenya, nilimwambia ukweli wakati alikuwa hayupo. Na sasa hiyo wakati hayupo ndio mtu anaongea ukweli ukiwa umebaki wewe na yeye.
Ndio.
Na ndio maana nilikwambia huyu ndio mke sahihi kwako kwa kile ninachokiona.
Ndio mke sahihi. Ndio.
Na nikakwambia kwa sababu umeniheshimisha, na mimi nami nitafanya nini?
Kuheshimisha.
Nitakuheshimisha.
Ndio.
Sawa?
Ndio baba.
Na huyu naye vile alikuja na heshima, nikamwambia heshima yako itarudi. Aliponielezea ABCD nikamwambia tulia. Nilikwambia nini? Tulia. Sasa unacheka tu. Kama msingenisikiliza, mimi mtu akinisikiliza ataona upendo wangu. Usiponisikiliza huwezi jua kama ninakupenda ama sikujua. Kuna vitu tu sitakufanyia, jifanyie mwenyewe. But kwa sababu ulinisikiliza na mkanitii, na nikasema sitafanya chochote mpaka tuende wapi? Sio ndio nilikwambia? Mbona hukuongea? Ilikuwa imetoka. Sasa imerudi. Amen. Kwa sababu gani? Nilichuja maneno yake. Si unaona nilimuuliza maswali hapa? Si ndio? Akajaribu kuongea, nilikuwa nasikiza ulimi wake. Sawa? Na nikakwambia ukiwa na shida, shida inaletwa na nani? Unaweza niambia? Shida nilisema italetwa na nani? Ni wewe, sio huyu. Ni sawa? Kwa sababu huyu kulingana na alivyoniambia ako serious, anataka mwanaume wa kuishi naye. Sawa? Na nikakwambia hapa usiachilie. Hapa hata ukitaka nikutetee nitakutetea. Hata ukitaka kuache unataka maneno nitakwambia mwite, nitakuja. Hata mimi naweza kumwambia tulia na akatulia. Sawa? Na nikakwambia nipe muda niombe niangalie vile kuko. Na nilipopatia muda nikaomba. Si nilikwambia hii ndio ubavu wako. Yeah? Eh. So asanteni. Sawa mtoto wangu. Sasa hii relax. Hii ndio mume wako. Huyu ndio kila kitu kwako na wewe ndio huyu ndio kila kitu kwako. Nashukuru Mungu ulipata mashemeji wa kukupenda, hata kule ulipendwa. Na kama vile unavyosikia hapa ya ile harusi vile ilikuwa. Ijapo haikuenda vizuri wakina Msau. Wakina Msau tulikuwa tunataka tukule vizuri. Lakini hata yeye anasema lakini ulikuwa huwezi kukula kwa sababu ya vile kulikuwa. Hata mimi sikula. Ha? Oh, umesikia? Unaona vile watu wanakupenda? Tunataka kuandaa harusi ya hawa tena hapa sasa. Yeah. So, wacha tutakaa. Nakwambia hii mwaka ni wako. Huu mwaka ni utafunga harusi hata ukitaka tena. Itakuwa ni mtu wa hivi saa zote.
Unajua hiyo nimefanya? So hiyo itakuwa tutaifungia hapa alafu tuende hapo reception yetu itakuwa hapo uwanjani. Haitakuwa ya sawa. Sawa? Yes. Kwa hivyo tutaandaa hao sema kule hawakula, sasa wanataka kukula. Tumesikia? Na sisi tukiandaa mamkuli hao wakija watakuja shangaa. Sawa? Kwa hivyo wewe ngojea tu, wewe ndio utasambaza hiyo huko. Wewe ndio utaalika watu, utawaambia kuna harusi. Tutawapatia mpaka gari za kuwaleta, mabasi za shule. Isipokuwa tu yule mzee na mama. Lakini wale wengine tutawadunga mabasi. Sawa? Magari atakayofuata huyu sasa yatamfuata kwa nyumba yake. Sawa? Takufuata kwa nyumba sasa, alafu ya kuregesha Mlolongo. Kuna Nairobi kuna mahali kunaitwa Mlolongo. Takuwa ni kwa raha zako. So ninashukuru sana na ninahisi kuwapenda na nitawapenda. Mradi kile ninachokwambia unisikilize mtoto wangu. Kama hili niliyokwambia kuhusu huyu. Sawa? Kabisa yani. Sawa? Kuanzia leo. Usiumwe na nyumba. Ulitoka sasa jengeni yenu wewe na huyu. Piga magoti. Piga magoti hapo. Takupigisha magoti wewe. Unacheza. Nani atanishikia maiki? Wewe msimamizi. Baba, katika jina la Yesu. Ni juzi tu tulifanya harusi Baba ya wawili hawa. Kulienda vile kulienda Bwana, lakini yote ilikuwa ni mipango yako. Kwa sababu ulitaka kuifungisha harusi hii ikiwa na amani na kulifanyika na amani. Hatukuona dhururu yoyote isipokuwa huenda ikawa masaa tumeyapitisha ambayo umetupangia barabarani kutembea nayo. Ninakushukuru kwa hilo ulilolifanya. Mimi sio mtumishi wa Mungu wa kukulaumu kwa jambo lolote. Huwa ninasema lolote linalotokea ni Mungu. Na hata nimesikiliza ushuhuda wa mtoto wangu hapa. Ashawahi kuniambia akiwa peke yake, na sasa ameambia hata kanisa nzima. Na ushauri ambao nilimpatia ni kwamba afutilie kabisa, kwa maana asiposamehe ataendelea kuumia. Na kwa sababu ameamua kusamehe sasa, Baba umempatia mume wake. Na mtu yoyote akipata mume amepata kitu chema, na akipata mke amepata kitu chema. Sasa wamepiga magoti kwa hii madhabahu ambao Mungu tuliwaandalia harusi na ni watoto wa mahali hapa. Na mimi ndio baba yao wa kiroho. Nami ninawabariki pamoja na wazee wote na wamama na vijana wote wa kanisa hili, ya kwamba maisha yao sasa yakawe ya baraka. Mwokozi wangu, ukawabariki, ukawabariki. Bwana anatamani hata kujenga nyumba yao, itajengeka, na si nyumba tu bali kwa biashara, si mabiashara tu bali hata kwa usafiri, si kwa usafiri tu bali hata kwa maploti, si kwa maploti tu bali kwa mashamba, na watamiliki hata matitle deed. Wacha Mungu katende miujiza ya hali ya juu, kwa maana ni ndoa iliyofungwa kihalali, haikuwa ndoa ya vichochoroni, ilikuwa ndoa ya wazi. Walianza wao wawili wakaficha siri zote, lakini wakashindwa kujizuia, na ilikuwa ni jambo la busara na ikawa ya baraka. Nami hata sasa ninarudi mahali hapa, ikiwa Bwana nimewafungisha ndoa, na sasa imefika wakati wa wabariki katika kanisa hili. Watu wote wamenyosha mikono, ishara ya kwamba Mungu ulivyosema ya kwamba atakayewabariki basi akabarikiwe. Wale walionyosha mikono mizuri kwa ajili ya kuwabariki hawa, hata wao wakabarikiwe. Wale hawana wapapate, na wale walio nao wakae na amani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni Mungu unayejali maslahi ya watu wako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, nami nimeomba kuwabariki watoto wako ili wakafanikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki Lucas, ukampatie mimba Christine. Christine, Mungu akubariki na ukapokee mimba ya Lucas pamoja na magari na manyumba. Si manyumba peke yake, pake mimba. Sema I like you mimba. Amen. So ndugu yangu, sisi tunakusengenya kila wakati hapa. Na masengenyo yetu ni mazuri. Ulituheshimisha, ukatupa heshima. Hatuwezi laumu kwa ile mgogoro uliokuwa pale kwa vyombo, ilikuwa ni vijana wangu tu, kina Joshua na huyu na wale wa vijana wa pasta. But nilirudi nilipokuwa kwa gari nikafikiria kulingana na hiyo masaa, ilikuwa ni Mungu.
Kwa hivyo mimi si mtu wa kubeba watu. Mimi ni mtu wa kuachilia, na Mungu alinifunza kusamehe. Na nilianza kusamehe hata wakati ya kesi yangu ambayo ilikuwa nimehukumiwa kifo. Na nilisamehe watu pale, na hata jaji alishangaa. Niko hivyo na nitakuwa hivyo. Na nimejifunza kitu kutoka kule kwenu kwamba ile harusi inasemekana hakujawahi kuwa harusi kubwa kama ile, na wanasema haitakuwa. Lakini kuna mtu wenu mmoja hapa harusi pia yeye yake itakuwa kubwa pia. Iwapo atanisikiliza pia yeye kama vile mwenzako alivyonisikiliza, tutapeleka harusi kubwa. So achana na hiyo huko. Najua kuna wengine tutawapata huko, maana hapa kuna vijana wengi. So niko na imani. So nashukuru sana. Na unaona yule amekaa pale anashikilia simu yule pia namshukuru sana. Amekuwa kiungo muhimu sana wa kanisa. Maana yule mambo ya matenti ndio mambo yake. Namshukuru maana Mungu alituletea na sababu. Yaani wewe ulikuja wakati wa mawedding tu. Tutapambana nao hata kama utatudai tupeleke polisi, lakini tuko na wewe. Amen. So ni mtu mzuri na ni mtu muelewa. Na hata ukipata kazi zozote za kuhusiana na matenti, muone yule. Decoration, muone yule. Ni mtu mzuri. Na tunashukuru kwa menzi wangu ambao walituwakilisha, mlicheza vizuri sana. Wakina Cynthia, wakina Beja, wakina Hosea na wale wengine, na wakina Brian na wakina Efi walijituma pamoja na teenagers wangu, ulionekana watu wa maana sana. Na background yenu ilikuwa safi. Ijapo time haikuruhusu tu, lakini mlikuwa mshajipanga vizuri. Mlikuwa mnataka tu kuachiwa mfanye mambo, lakini hata hivyo mtafanya mambo hapa vizuri na wao watashuhudia. Maana tutahakikisha tumewaleta wote hapa. Yaani magari tutayapeleka huko tuhakikishe tumewaleta wote. Na vijana wangu wa drum set mlifanya vizuri, maana mlifanya tukachangamuka, tukacheza na huyu bwana sana. Tuliwana si vibaya, lakini kawivu tu ndio kali huwa naongea naye hivyo, kawivu tu. Kalitembea kawivu kidogo. Huwa unaambiwa aliye juu yako usitake kumshinda, tamani kumuiga. So tunashukuru Mungu, na mimi pia nashukuru kwa ajili ya watoto wangu. Sitaacha kusimama na nyinyi. Na bado. Unasikia? Hoja wewe jua John. Utamjua. John ni mtu anahitajia watu wake vizuri. Lakini ukienda against John, anakuacha mataani. Na hawa wananisikiliza. Nikisema jambo hili tufanye, tunafanya. Nikisema tusifanye, hatufanyi. So ninashukuru nilipata wazee wa nguvu, walishinda kuenda kurudi, kuenda kurudi. Mpaka nikawa nakosana na wao. Hao. Hata sasa hivi bado wako na grudge na mimi. Niliwagombeza sana kwa ajili yako tu. Niliwasomea kwa ajili yako. Ha? Wape mkono. Unaona wengine wamekonda kwa ajili yako. Yaani kwa sababu hawakula hiyo siku. Wanazungushwa tu chu chu. Unasema hivi wale hawakula nitakuja kuwapikia.
Amen.
Sasa fanya siku tu mjitolee, si ndio? Uwalishe tu vizuri. Hao ambao walikushughulikia, lakini si hao wengine. Hawa waliokushughulikia hao ambao walikuwa wanakuja kesha, wanaleta masanduku, tunaanguka kwa matope. Wajua nilitozwa faini pale. Mama watu wameingia kwa matope na sanduku. Nakuwa baba ulipe. Ni mavi yale, mavi ya ng'ombe. Sasa tukabidi tu, lakini ni upendo. Nilipenda mashangazi, napenda familia, na huyu bwana amewawakilisha vizuri. Kwa hivyo feel free sahi. Jisikie huru kabisa, tembea na Lucas mahali popote, nendeni supermarket, kafanye ka window shopping. Hata kama utaenda supermarket ununue lollipop ni yake, si yako. Saa zingine tembea naye tumnunulie, mwambie kuna kitu nataka kwenda kuzawadia. Akifika hapo ni lollipop ya 10, Lakini ataikumbuka wakati atakuwa wewe umeenda mahali siku mbili tatu. Atakumbuka ile lollipop. Wao watu hawana mambo mengi. Watakumbuka lollipop. Lollipop. Sawa, wewe ushasimama sana, endeni. Msimamizi mpaka sasa hivi. Unataka kuongea kitu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, napenda kushukuru kuna vijana ambao ni vijana wangu waliona hiyo harusi kule nyumbani wakasema hapana, huyo pasta tunataka tumjue kwenye anatoka. Hilo kanisa tunataka tulitafute. Bwana Yesu asifiwe. Na leo wamefika. Jamani, napenda niwakaribishe hapa mbele. Karibuni, karibuni, hawa ni ndugu zangu. Pasta walipenda wakasema, hiyo kanisa ndio tunataka huko. Sasa wamekuja, wametafuta, wamepotea. Juu nilikuwa nitoke na wao lakini kawaacha. So wakapotea, lakini kufikia sasa walikuwa wamefika. Pasta, hao wanataka kukujua zaidi pia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa hadi kufika mahali hapa, niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Tumepitia changamoto mpaka tukapotea, tukawa tunaulizia huko, hatimaye tukafika kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Thomas Chuma, ni kijana wa Kiduruma. Bwana Yesu asifiwe. Natokea sehemu za Vanga, maeneo ya Kiwegu. Nikiwa kule nashiriki kanisa la Deliverance Church, ikiwa chini ya mchungaji Pastor Michael Shada. Tulipata huu mwaliko kwa muda wa siku nyingi na huyu dada yangu. Tukiwa kule tunashiriki kanisa moja na huyu brother hapa. Tukiwa kule tunamshukuru Mungu. So tukaona ni vema kwa sababu tuko huku Mombasa na muda mwingi alikuwa tukitupatia mwaliko kabla hata harusi. So tukaona leo ni vema tukapata kumtembelea dada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa tumefika mahali hapa. Na kwa hayo Bwana awabariki na wapenda sana. Kwa kweli hapa Mungu yupo, mnamtambua Mungu. Napenda kuwashukuru kwa hilo. Tuko pamoja, kwa hayo mbarikiwe.
Ya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa umbali huu. Surely Christine amekuwa pamoja nami. Sisi nakuja Mombasa. Amekuwa akinisisitiza twende kwetu kanisani. Nimekuwa nikimpromise namdanganya siku zingine mpaka namzimia simu. Sasa ule usumbufu, maana sijui nitamwambia nini. Bwana asifiwe. Lakini hata Lucas ambaye ni shemeji yangu sasa hivi amekuwa akinisii pia nije. Na mimi leo nimependa na nimetoka huko mbali, tumepotea na tumefika. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Peter Mwanzije. Huyu msichana hapa ni kanisa moja kule Kiwegu, Radiant Church. Sisi ni vijana kama hivi unamuona ni kijana kule, na personally from now niko mwana Jerusalem.
Waite baba, waite kwa majina yao wote. Johnny, Johnny. Waite yawe kwa majina yao wote. Aye.
Amen. So jisikieni huru, karibuni kanisani kabisa. Mlikuwa harusi?
Ndio.
Najua. Ukaona warembo. Uliwaalika kitambo, hawakuja. Walipoenda wakaona, tunaenda wenyewe. Hapo ni lazima nipate. Nacheza. Amen. Ni kuolewa, wanakuja waume wao. Amen. So nashukuru Mungu, karibuni sana. Jisikieni huru kabisa. Kabisa. Kujeni tuabudu Mungu, tueneze injili mbele. Mungu awabariki. Jisikieni huru. Usiseme kwamba kule nilikuwa nachangamka, maana nilikuwa na hata hapa changamka. Unaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu. Hakuna i a. Hapa ni Mungu peke yake. Haya, masuala kama haya yakija tunawabariki kama vile umebariki na inakuwa ya baraka. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Haya.
Ya kwamba ninyi so far nawachukulia kama family friends kutokana na upendo wa mchungaji na upendo wenu. Nawathamini sana, nawapenda sana.
Na sisi pia
Nikiwa hapa Likoni nashiriki pale Sanctuary of Praise kwa Dr. Erastus Daura, but mkiniona hapa msishangae, sometimes nitakuwa nakuja nyumbani kwa baba, nakuja nyumbani kwa ndugu zangu.
namjua. Karibu sana, karibu sana.
Kwa hiyo furahi tena. Amen.
Karibu sana tena na zaidi na zaidi.
Na mimi naomba niwaache kwa zinapigiwa simu, niko na funguo za kazini na kuna wenzangu ambao natumia pamoja na wao hizo funguo kwa kazini.
Sawa, tumekuachilia vizuri kwa upendo kabisa.
Kwaherini, tutazidi kuonana tena zaidi.
Usipotee sana ukipi.
Zaidi ya yote nimefurahi sana, mlinifurahisha.
Mimi ndio ulitufurahisha, ndio maana tulikuwa tunakusengenya. So karibu, jisikie huru kabisa. Mungu awabariki. Asante. Mungu awabariki. Usipungukiwe, uzidishiwe, sawa? Karibuni kabisa.